Hatimaye mashabiki wa muziki wa Rayvanny kule Goma usiku wa Jumamosi hii wamemshuhudia baada ya ile mara ya kwanza kushindwa kutumbuiza, akidai kwamba hakufuatwa hoteli aliyokuwa amefikia na promoter aliyompeleka. Kwa hiyo Jumamosi hii kama ambavyo umeona, hii hapa ni clip ambayo ameishare kupitia Insta story ikionyesha namna ambavyo akiwaongelesha mashabiki waliokuwa wamefurika katika uwanja huko Goma, show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni makeup show ambayo kama ilivyokuwa ile awali, watu ni wengi wamefurika, wamejitokeza kwa wingi kumshuhudia Chui, na amepanda stejini ikiwa ni masaa kadhaa tu baada ya kuwa amepongezwa na mshikaji wake ambaye aligeuka akawa adui, lakini sasa hivi amekuwa mshikaji wake tena, Harmonize, ambaye kupitia Insta story alimpongeza kwa siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni belated birthday, halafu vile vile akamtakia kila laheri katika show yake ya usiku akiandika more life, akaweka emoji hizo and all the best tonight Rayvanny, akaweka emoji ya chui, alafu Rayvanny pia amerepost hiyo post yake Harmonize. Kwa hiyo kile kilichoanza vibaya kwa kushindwa kutumbuiza siku kadhaa zilizopita kimemalizika kwa kishindo Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 8. Ishara sana kwa Chui kwa kutimiza kile ambacho alikuwa amewaahidi mashabiki wake Goma. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.